Moja anapanda meli anaendelea zake Dubai kwa kula maisha. Anarudi hapa Januari anasema anataka kutoa zawadi ya mwaka. Sasa sielewi zawadi ya mwaka anampa nani? Kwa hiyo tuwaachie wao, wanalia na kilio chetu, sisi tunaendelea na mambo yetu na ushindi ambao sisi kama senani marefari hawana mbambamba, hawana rongorongo, sisi tunaweza kumfunga timu yoyote hata goli 100.
Goli?
Goli 100.
Ah bwana.
Sio nakwambia. Kama refari yuko vizuri.
Dakika zitimii 100.
La, goli 100. Sawa bwana. Kama refari anafuata sheria 17 za mpira, sisi 100 wote tunampiga mtu. Ila marefari sio wako fair.
Ushindi unamaanisha nini? Tuliambiwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kwamba leo waje watu waje kuenjoy boli. Hatimaye mtu anakula goli 7 tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022.
Tufurahie mwaka.
Safari ni nzito kwa Tanzania Prisons kurejea mkoani Mbeya. Unamaanisha nini ushindi huu?
Mimi natuma salamu kwamba tukutane Zanzibar kwenye Mapinduzi. Hii ni salamu ya Saido, tukutane Mapinduzi tarehe 3 tunaanza game yetu. Sisi tunafika finali na inshallah Mungu akitujalia tunarudi na kombe.
Inshallah Mungu akitujalia.
Mungu akitujalia tunarudi na kombe. Kwa mpira huu, kwa Saido huyu, kwa Chama yule, kwa Kanuti.
Hatari.
Achomoki mtu. Ana sasa Daboko Adebayo achomoki mtu. Sako mimi simalizi timu au mimi najua. Sako Chama hao wote Fili majeruhi hawa hatuwahesabii.
Unasemaje? Angalia kamera. Angalia kamera.
Klabu inasifiwa kwa wachezaji wote wanaocheza uwanjani. Timu inacheza, yaani klabu inacheza kitimu kabisa, unaiona. Hakuna timu inatengenezwa kwa taifa moja brother.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hakuna hata ukiangalia duniani kwenye vilabu bora vya dunia, hakuna klabu bora ya dunia ambayo imetengenezwa na taifa moja. Lazima watachukua mataifa mengine. Tumeona hata Ufaransa, Argentina. Hakuna Argentina peke yake pale, kuna wengine wa Brazil.
Hata wewe timu wanapana Kongo.
Sasa wewe timu inatengenezwa kwa taifa moja.
Timu bana Kongo.
Nani sasa hao? Mbona unanyanyapaa?
Hatuwezi kuwa wanajijua, wanamsifia mchezaji mmoja, sisi tunaona sisi tumsifia nani?
Wewe timu bana Kongo.
Niambie mchambuzi pale unamsifia nani? Kwa utamu ule unamsifia nani?
Sina kuambia wewe.
Basi ndio nakuuliza.
Wewe si unajua.
Klabu inasifiwa na wachezaji wote, sio mmoja.
Kongo.
Watu wote manyonyo.
Wewe timu bana Kongo
Ndugu zetu wamesusa kutana.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mimi neno moja kwa mashabiki wa Simba, nawaomba tushikamane. Tarehe 29 ya Januari, tarehe 29 ya mwezi Januari tuna uchaguzi. Tarehe 29 ya mwezi Januari tuna uchaguzi. Naomba watu wa Simba, wanachama wa Simba, tuchague viongozi wa mpira, tusichague viongozi wale wamekupa hela unampa kula, lakini mwisho wa siku hapo unaondoka kila siku na uchungu. Tuchague watu wa mpira, anayejua mpira. Tukalale makaburini, tukalale makaburini, tukalale barabarani, tukalale barabarani. Sio, umeelewa? Sio mtu unamwambia tukalale makaburini anaogopa nyoka. Safari hii kiongozi huyo hatumtaki. Tunataka viongozi, tunaondoka, tunaondoka. Tunakufa na huyu, tunakufa na huyu. Ukiona mtu anarudi nyuma vitani, huyo geuka, piga risasi. Ni adui huyo baba. Tunasonga mbele, tunataka viongozi wa kusonga mbele, tunataka safari kwa sababu viongozi wapya wanaokuja nafikiri wanaanza na ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunataka tufike nusu finali, mambo ya robo finali yaende huko, wenzetu wanacheza shirikisho walio feriferi huko. Sisi tunacheza na watu wanaojua mpira. Sisi tunajua na tunacheza na watu wanaojua mpira. Hii ruza hii best ruza hii sisi haitufai, tushatoka huko. Best ruza babu, watu waliofeli.
Nani hao?
Wewe si unajua bwana, wanaosoma KOT.
Wanaosoma?
Wanaosoma KOT mwaka mmoja madarasa manne.
Rudia rudia.
Wanarudia rudia. KOT inaitwa. Yaani huko kwenye elimu inaitwa KOT. Huko kwenye mpira wanaita best loser, yaani mtu aliofeli ndio anadondoka kule, wao ndio wamezoea. Sisi tunacheza shirikisho na watu wanajua. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Sio, umeelewa? Sisi tunataka viongozi ambao tunaingia nao kwenye klabu bingwa, kwenye ligi ya klabu bingwa, viongozi ambao wanapambana tufike nusu finali, na Mungu akitujalia inshallah tufike finali.
Bana, kumaliza mtazamaji wa Simba Fans TV, kuna mambo mawili.
Maisha hiyo.
Cha kwanza nitazungumza na dada, cha pili kuna kitu mbele yako hapa. Najua hujakijua ama hujakiona, mimi nitakuja nitakujuza. Dada, habari yako? Uko poa? Bwana, kwanza vimba alafu wape salamu moja mashabiki wa klabu ya Simba.
Yaani naapa mashabiki wa Simba naambia hivi, Simba tambeni.
Tamba. Tamba.
Simba tambeni.
Moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza hapa kuishabikia klabu ya Simba mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka 2022.
Yaani kwanza Simba sisi kawaida yetu tukuja uwanjani. Alafu kitu cha pili kwamba hivi, yaani sisi Simba hii, yaani hii hapa ni kama hivi, kama mwagilia moyo tu. Hii kawaida yetu sisi
Wamemwagilia moyo.
Yaani hii kawaida yetu, yaani mashabiki wa Simba mambo kama haya tumeshazoea sisi.
Sana dada. Hatuna baya. Bana, kitu ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe kwangu mimi Hamis JR Mpema mwenye majina ya Kibrazil, man of the match, naomba nimpe Pape. Mmekubali? Mmekubali? Kelele kwa Sako.
Sasa Ntibazonkiza kwa mara ya kwanza anachezea Simba na kwa mara ya kwanza toka aje Tanzania hii ndio mchezaji wa kwanza anapiga hat-trick.